KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu kwa mara nyingine tena uwanja wa Young Boys, uwanja ambao unapatikana hii hapa inaitwa ni kaskazini mwa kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu ambao wanaishi hapa kwenye kata ya Makere, tukiwa tunacheza moja kwa moja wilaya nzima ya Kasulu, na huu ni mkoa wa Kigoma. Hii ni Tanzania na East Africa kwa ujumla. Ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa inachukua nafasi kubwa zaidi hapa kwenye ligi ya KASACO round ya tatu kweli kweli. Mimi ni Lopape Bashilong, nipo na Omar kama kawaida, na nitakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Young Boys, uwanja ambao The Blue wamiliki wa uwanja hii leo watakuwa wanamenyana dhidi ya timu ya ABA Simba ambayo ni moja kati ya matimu ambayo yanapiga kabumbu ya kutosha kweli kweli. Tayari umeona wachezaji wakiwa wanasalimiana kwa ajili ya kudumisha zaidi fair play uwanjani, lakini pia vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza upande wa timu hii ya ABA Simba ni pamoja na golikipa Kidiaba, lakini pia namuona Silve Kasim, yupo Timo, yupo Bitondo, namuona nafasi kubwa sana mwalimu wa kabumbu Asensio, yupo Gatus, naona nafasi kubwa sana ya kitambaa nayo Omeri, anasimama DDA kama winga kwanza kabisa wa kulia Hilari, lakini pia na Samueli. Na upande wa timu ya The Blue ambao ni wamiliki wa uwanja Young Boys ambao wana zile kauli za kusema uwanja wa Mkapa ambao mara nyingi mtu hatoki, ni pamoja na golikipa Mandela, lakini pia yupo mchezaji Mweni akishirikiana pia na Naoza Dekaf, na katikati pale ni Telo pamoja na Andrea, yupo Chief Kiumbe Asman Lozo, yupo Pascal Akimundume Prosper, lakini pia nafasi kubwa sana na muona Samuel akishirikiana na Vital Nyamagana. Na karibu sana KASACO ya tatu, like, comment, share na kusubscribe KASACO TV kwa ajili ya kupata update ambazo zinajiri kutoka application account nzima ya KASACO. Yes, karibu sana na hujambo. Kama kawaida nilivyokuambia ni pamoja na hatua ya 16 ambayo ni safi kweli kweli hapa kwenye uwanja wa Young Boys, wamiliki wa mchezo ambao ni The Blue Young Boys wakiwa wanamenyana moja kwa moja na timu ya Simba ABE ambayo ni moja kati ya timu ambazo ziliupiga wa kutosha hatua ya makundi. Hii leo sasa itakuwa ni hatua bora kweli kweli ya 16 baada ya vikosi. Nitakuwa na kukaribisha moja kwa moja kwenye matangazo ya KASACO TV na moja kwa moja kandanda limeanza kutimua vumbi. Samuel acheza sifuri kabisa. Vital Nyamagana andoka na kabumbu, anajaribu kumwekea Samuel, ameingia kwenye box. Samuel anacheza vizuri, Kijab bado wanao Lozo, ilikuwa ni nafasi ya kwanza ile, kabumbu inaishi bado uwanja wa Mkapa. Lozo kwa mwalimu Asman, ficha mali ile, poteza mali Hilary, cheza kwa Gatuso, sifuri kweli Hilary tena kimtafuta Samuel Telo, cheza kwa Mandela, relax kweli kweli Telo acheza kwa Nahoza de Kaf, cheza kwa Pascal Akimundume Prosper, fundi wa kabumbu Asman anaweka katikati pale Bitondo Super, cheza ndivyo sivyo. Samuel amecheza foul tayari Vitali Nyamagana, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Kosa la kwanza wanacheza Young Boys na ni faulu ya kwanza kabisa. Anaanza Timo Gatuso, cheza ndivyo sivyo. Samuel Asmani mwalimu anawananganya vizuri. Asman anaweka pembeni kujaribu kumtafuta Mwenyi, anacheza katikati ya uwanja kumtafuta Samuel, lakini mwalimu wa kandanda Asensio anacheza vizuri sana. Chief Kiumbe cheza ndivyo sivyo. Kasim katikati kule, Samuel kutana na Andrea. Samuel Nyamagana, Vital offside. Waza Kasim cheza boli katikati kule, lakini hakuna mtu na Mandela anachukua vizuri tu na ameanza tayari pembeni kwake Andrea. Cheza katikati kule, jaribu kumtafuta Nyamagana Vital, lakini Bitondo tayari amemrudishia Kidiaba na anayo mali mkononi. Anaanza kwa Timo Ndivyo sivyo, Pascal kwa Lozo, cheza vizuri sana kwake Naoza de Caf, kuweka pembeni kule, hakuna mtu nayo mali Kidiaba, mali napita ile, Andrea cheza Didier, lakini mali amefikia hatari. Samuel anakutana na Telo, anajaribu kucheza lakini anacheza madhambi Telo, na itakuwa ni free kick ya kwanza kabisa ya mchezo anapata timu ya ABA Simba kupitia mchezaji Samuel, jezi nambari 8 mgongoni. Ni free kick ya kwanza kabisa na bado Samuel yupo chini pale baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na mchezaji Telo. Anaambiwa daktari, kaa chini pale, atakuwa ameinuliwa tayari. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamezipitia tayari timu mbalimbali ambazo tayari zimeshiriki mpaka na ligi kuu Premier League za Burundi, zikiwemo zile za Bumamuru pale Burundi. Nyuma ya kabumbu ni Sylvester sasa, jezi nambari 21 ambaye ameamrishwa na referee kucheza kabumbu katikati kule. Anajaribu kucheza Didier, lakini fundi na mikono elfu kabisa ya kabumbu inayo na imeanza tayari kwa Samuel Mwenyi. Cheza vizuri kumtafuta Nyamagana Vital, amecheza ndivyo sivyo na tayari mali imezama nje ile. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Kasim cheza katikati kumtafuta Asensio. Samuel cheza vizuri sana Mwenyi na tayari mali itakuwa tena ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Shika mali Kasim arusha hatari kwa Asensio, anamwaga maji katikati, Asensio off target.
Barani.
Golikipa bora wa ligi ya Kasako ya pili ameuanza hatari kwa Andrew Lozo, anapisha mali fundi wa kabumbu Asman anamdanganya vizuri Katuso, anaambiwa mali ninayo mikono elfu. Baba mzazi, chezewa foul. Anaianza tayari kujaribu kumtafuta Pascal, anayo Pascal, anamkaanga vizuri Pascal, tafuta nafasi, jaribu kupiga, anafanya block Timo. Didier anachukua mali vizuri na anacheza pembeni kwa fundi Bitondo, anajaribu kucheza lakini Samuel anaichukua, anayo mali Gatuso anajaribu kumtafuta Hilari lakini Sylvester anasema niachie ile nicheze, na anacheza maharage kweli kweli. Mali itakuwa ni goal kick. Anawaza pembeni kwake Telo Amani Ritie, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Liodika, weka katikati ya uwanja. Timo fundi wa kabumbu analevo katikati, kode ya 14 inaukaribisha, lakini mipango sio matumizi. Mali imeenda ndivyo sivyo. Andrea anaucheza pembeni, Mwenyi Lupaso kweli kweli, Chief Kiumbe mali na kubali ile. Lozo cheza pembeni, Samuel miguu imekuwa ni chuma kweli kweli, na tayari kabumbu imezama nje. Arusha mchezaji Kasim, lakini amejibu mashtaka mazuri baada ya kucheza ndivyo sivyo Samuel, na tena imezama nje. Kasim tena jaribu kucheza Omeri Samuel cheza vizuri sana Timo, na golikipa Kidiaba anaishikilia mali ile, anaianza juu Dekaf Ilari Chief Kiumbe Lozo Lupaso, triango zimeanza kupigwa. Ukisikia Lupaso ni Lupaso kweli kweli, kabumbu yenye sura ambayo ni nzito kweli kweli. Cheza sifuri, mali na kubali ile. Acheza katikati ya uwanja Telo, fundi wa kabumbu Lozo anakutana na Hilari. Cheza kwa Didier, anawakata vizuri Didier, jaribu kucheza katikati, anapoteza mali ile. Lozo anacheza lakini timu amefanya block.
Cheza ndivyo sivyo, mwalimu Asmani baba, baba mzazi mali nakubali ile. Anakutana na Didier na amecheza madhambi, itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Simba. Anaanza Telo pembeni kabisa kwa Pascal. Pascal anaingiza katikati kumtafuta Vitali Nyamagana. Mali inapita ile, Omeri Kasim Asensio Samuel cheza vizuri sana Andrea, na itakuwa ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Nawaza Tari Kasim, cheza Asensio, Telo Gatuso anayo Asensio mali, fundi wa kabumbu Asensio anawakokota kama anamdanganya hivi, mwaga maji katikati, mali inapita ile, Lozo na kabumbu ile, cheza kwa Pascal, anayo mali Pascal, tafuta mali Silve, anakokota Pascal, anamwekea Nyamagana Vital. Nyamagana Vital cheza vizuri sana kwa Pascal, nipe nikupe kabumbu biriani, raha raha kweli kweli. Jaribu kupiga chenga, lakini wenye viti wamekuwa ni wengi pamoja na wajumbe, na tayari amepoteza mali ile. Omeri anacheza kwa Asensio. Asensio anacheza vizuri tena kwa Omeri. Anacheza tena pesi ya sita ile kwa Asensio. Asensio anaweka maji katikati kule. Anakataa Andrea, na itakuwa ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo wanapata timu ya Young Boys. Na nyuma ya kabumbu tayari amesimama jezi nambari 20 Asensio kwa nafasi ya kucheza kona ya kwanza kabisa ya mchezo. Anaucheza katikati kule, anacheza Timo lakini anakataa Telo. Pascal fundi wa kabumbu Bitondo anacheza kwa naibu waziri Asensio, na referee anasema ile ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys, wamiliki wa uwanja. Kumbuka hii ni hatua nzuri zaidi ya 16 ligi ya Kasako, na ni moja kati ya mipira ambayo unaweza ukajiuliza kabumbu inapigwa wapi hii. Free kick wanapata timu ya Simba, na tayari nyuma ya kabumbu anasimama nahodha wa mchezo wa hii leo ambaye ni Omeri, mmoja kati ya wachezaji ambao waliwaliza zaidi timu ya Jeashe Bilombe kwenye uwanja huu wa Young Boys. Puliza tayari Kipenga anacheza katikati kule, cheza vizuri sana Chelo Silve Mwenyi Timo anacheza Didier, anakataa vizuri sana Andrea Hilari, cheza sifuri kabisa. Bitondo mwalimu wa kabumbu, cheza katikati vizuri Hilari anacheza vizuri kwa Kasim, mali inapita ile, kijana mtanashati kweli kweli. Chari mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Naanza Chari Mwenyi, Hakimu Ndume Pascal anaingia, Hakimu kwenye nafasi, Hakimu cheza ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo. Nyamagana Vital, Young Boys brother ni watoto hatari zaidi, wanasema ile ni goal kick. Onyesha kadi ya njano Sylvester, onyesha kadi ya njano. What happened there? Nini kinatufanya tusimamishe mchezo? What happened there until the game is delayed in this way? Onyesha kadi ya njano Sylvester, na kuna kitu cha ufundi ambacho kinaonekana kwenda ndivyo sivyo. Maelekezo yanaendelea kutolewa kati ya referee na captain wa timu ya Simba. Young Boys wanatembeza soka kweli kweli baada ya mchezo kuonyesha nia ya kwa hichi ambacho tunakishuhudia ni moja kati ya tafsiri ambayo inaonyesha unaweza ukawa kweli ni uwanja wa Mkapa huu.
Ambako mtu kupatoka inakuwa sio rahisi zaidi. Cheza katikati vizuri, Hilari ficha mali ile na mali tayari imezama nje. Cheza ndivyo sivyo. Amecheza foul Hilari akimchezea Lozo na itakuwa ni free kick ya pili kabisa ya mchezo wanapata timu ya Young Boys. Nyuma ya kabumbu sasa ni Chief Kiumbe, wakati matokeo bado ni 0-0. Na waza Chief Kiumbe katikati kule, wamecheza tayari ndivyo sivyo. Captain De Cafe Kidi anaanza pembeni kwake Bitondo, fundi wa kabumbu, weka katikati kabisa kwake Timo, anaugonga kofi kumtafuta Samuel, lakini mipango sio matumizi, na tayari mali imezama nje ile. Boli itakuwa ni la kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Anaanza De Cafe kwa Pascale, ajaribu kuondoka nao Didier, anachezewa mazambi na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Na tayari madaktari wa timu ya Simba wanawasili uwanjani kwa ajili ya kuangalia afya ya mchezaji Didier, mmoja kati ya wachezaji ambao ni hatari zaidi kwa kizazi cha soka ambacho mashabiki wanaendelea kukishuhudia moja kwa moja kwenye kambi ya wakimbizi hii ya Nyarugusu. Mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Hodari FC bado yupo chini. Mchezaji Didier baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na The Caf. Tolewa nje na madaktari, itakuwa sio fair challenge tena kati ya Didier na madaktari. Itakuwa ni kosa ambalo labda linaweza kumpelekea mpaka akawa out of the stadium while mechi imeanza tu muda mfupi hapa. Sylvester ambaye mchezaji pekee mwenye kadi ya njano akiwa nyuma ya kabumbu kwa ajili ya kucheza free kick ile kuelekeza upande wa timu ya Young Boys. Tunasubiri maamuzi yatakayotolewa na referee Venus kwa nafasi ya kucheza free kick ile. Simama nyuma ya kabumbu sasa Sylvester, na tayari the man is recovered na anarudi uwanjani. Anaingia katikati kule, cheza Omari, mali inapita ile, anajaribu kuicheza Timo, lakini Mandela na moja kati ya magolikipa ambao kabumbu inakuwa ni biashara zaidi. Ana Chief Kiumbe okoa jahazi. Pascal Hakimu anayo mali ile, anawakokota vizuri, cheza ndivyo sivyo Sylvester, na itakuwa ni foul free kick. Jaribu kucheza Silve, anaokoa jahazi. Chief Kiumbe, pasi.
Ya 14 unaambiwa mtoto hatumi dukani brother, akiwa na mali inakuwa ina ulinzi zaidi. Dekaf katikati, Pascal Mwalimu Asmani, kabumbu inakubali ile. Mwenyi miliki kabumbu vizuri, cheza sifuri. Samuel anajaribu ya mbali, lakini mipango sio matumizi, na mali itakuwa ni goal kick. Kidiaba anaanza tayari kwa Timo Hilari, cheza vizuri sana Pascal Akim. Silve Dekaf cheza vizuri sana kwa Vitali Nyamagana, kwa nafasi Vital Samuel anamwekea Vitali Nyamagana, Nyamagana Vital, Nyamagana Vital. Huu ni uwanja wa Young Boys brother, huu ni uwanja wa Young Boys. Kauli mbiu inasema uwanja wa Mkapa patoki mtu hapa. Anapokea Press Ice Cream moja ya zaidi ya maziwa, ile chocolate press kutoka kwake mchezaji Samuel, baada ya kumwachia ile back to back, akasema na kuwekea. Alivyokuja tu golikipa Kija, ukawekwa kubaya ule golikipa huwezi kudive. Wai ni muhimu brother, ile ni kabumbu safi safi kweli kweli. Young Boys moja, Simba wakijaribu kupress, lakini possession ya mpira ilisema wanaweza wakaanza kufungwa mapema. Vitali Nyamagana anawainua mashabiki wa nyumbani, mashabiki wa uwanja huu wa Young Boys na kusema we are live, this is the football we are looking, this is the place, this is the stadium that we are looking. Moja kati ya nafasi ambazo wamepata Young Boys na tayari wamekiacha ndani. Bado ni uwanja wa Mkapa ambako hapatoki mtu. Imepigwa lupaso ya hatari. Mali ilianza hapa kwa Dekaf, akamwekea Vitali Nyamagana, akamwachia Samuel. Samuel akatoa assist moja safi kweli kweli kwake Vitali Nyamagana. Mpira umebaki tena kwenye nafasi na Asensio tena ameuanza kwake Hiari. Samuel Asensio Lozo anacheza ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Silve alija katikati kwa Samuel, ajaribu kucheza kule lakini Telo kwa Samuel Kasim. Samuel bado anayo, anacheza mbele kumtafuta Nyamagana Vital, anaicheza vizuri sana Nyamagana Vital. Mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Young Boys. Anacheza pembeni huku kwa Samuel, anajaribu kumwachia Omeri lakini Andrea amecheza tayari. Dekaf anamwekea Nyamagana Vital, anayo mali ile Gatus Didier cheza pembeni kwa Samuel, offside. Nianza pale lakini anaambiwa mali tulie ile kabla ya kuanzishwa. Andrea anaanza kwake Chifu, cheza sifuri kabisa kwa Lozo. Lozo anamwekea Mwenyi, anamkaanga vizuri Asensio, pigwa chenga moja nzuri ile. Samuel cheza katikati kule, anakataa Omeri Hilari Omeri Kasim anayo mali Andrea, cheza katikati tena Fundi Lozo Mwenyi Samuel tafuta njia ya kupenyeza, cheza katikati vizuri Samuel Akimu Ndume, tafsiri nasema ni foul. Silve okoa jahazi ile.
Telo Asman, Telo tena anaweka kumtafuta Nyamagana Vital, lakini mipango sio matumizi na tayari mali imezama nje. Sylvester kwa Didier, cheza katikati ya uwanja, Katuso, Kasim, Chief, cheza kule Andre, lakini Chief amemchezea mazambi tayari Omeri, na itakuwa ni foul free kick. Dakika ni ya 36 ya kipindi hichi cha kwanza, mechi kati ya Young Boys dhidi ya Simba. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys na anasimama nyuma ya kabumbu fundi Asensio. Asensio kona. Mandela alikuwa anajaribu kupishana na gari la mshahara baada ya mpira wa Asensio kuonekana mwepesi kwenye sura, lakini mgumu zaidi kwenye majukumu. Sylvester cheza kona katikati, Sylvester Dekaf jaribu kucheza Nyamagana Vital, cheza tena Timo Dekaf, cheza tena Pascal Nyamagana Vital Bitondo, Pascal Hakimu cheza vizuri sana Bitondo, cheza katikati kule Samuel Asensio anamwekea Ogi, ondoka na mali ile Ogi, Ogi anajaribu kucheza lakini kabumbu imeenda ndivyo sivyo. Wakati tukicheza dakika ya 41 ya kipindi cha kwanza, Young Boys 1 ABE Simba 0. Akimundume Prosper anaanza Mandela, amedanganya vizuri sana Andrea na ameanza sifuri kabisa kwa Telo. Magabaji huku Bitondo poteza mali ile, cheza vizuri sana kwa Pascal, anamwekea vizuri Samuel. Samuel cheza ndivyo sivyo. Samuel alikuwa anapata face to face moja ambayo ilikuwa ni nzuri kweli kweli, baada ya kukutana macho kwa macho hivi na golikipa Kija wa timu ya Simba. Na wanza Kidiaba, Timo, Didier, Nyamagana Vital kacheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Wameanza tayari Bitondo, Asensio, Telo, Chief, Dekaf, Omeri, Didier, Asensio, Andre, Silve, cheza vizuri sana kwake Asman. Asman anabembeleza hivi, Asman fundi anapiga chenga, anabaki anamtafuta Hakimu Ndume, Hakimu Pascal, mali inaenda ndivyo sivyo. Kidiaba kwake Asensio anacheza vizuri sana, cheza faulu tayari Chifu.
Anaanza Silve, lakini kabumbu imetoka nje tayari. Naambiwa Mandela chukua mpira ule. Anyesha kadi ya njano Mandela, kadi ya njano ambayo inaonekana kweli kweli. Ni moja kati ya kadi ambazo zinaonekana kweli kweli, kadi ya njano ambayo ni nzuri kweli kweli. Anaambiwa kwamba weka mpira pale Mandela kuanzisha hili gurudumu ambalo linaonekana kuwa nzito kweli kweli, na ameanza tayari. Eritie mali tayari imezama nje ile, na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetawatika kati ya Simba na timu hii ya Young Boys, wakati Young Boys wakiwa mbele kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Vitali Nyamagana. Mimi ni Captain El Milagroso Omi nyuma ya kamera.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu dakika hizi za lala salama ambazo ni 45, na msemo ni ule ule upande wa timu ya Young Boys. Wameanza tena kama walivyoanza kipindi cha kwanza, wakati matokeo ya 1-0 yapo kwenye faida ya timu ya Young Boys. Nyamagana Vital cheza kwa Asmani Fundi, weka pembeni kumtafuta Pascal, lakini kacheza ndivyo sivyo, anayo mali ile, cheza foul na tayari kabumbu ni goal kick. Nashikilia kabumbu Kidiaba, moja kati ya maingizo mapya kutoka DR Congo, amecheza kwa Timo, jaribu kuinua juu, lakini Chief Kiumbe gonga kichwa vizuri, lakini Asensio amekataa na mali itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Young Boys. Mwenyi cheza ndivyo sivyo, Kasim Mwenyi tena kwa Nyamagana Vital, fundi wa kabumbu Asensio, Levo kule anakataa Andrea Baba Biblia Mwenyi, Chief cheza kule, lakini umakini wa Kidi ambao unaonekana kwa wenye utulivu zaidi. Kwanza katikati ya uwanja cheza na Oza de Kaf, lakini amechezewa faulu na Shimirima na Didier, mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Hodari FC kutoka Burundian. Cheza foul Chief Kiumbe akimtafuta Pascal, familia ya soka Magamaji katikati, Hilary anakataa. Mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Kasulu United cheza Didier Omeri fundi na naoza wa timu ya Simba anayo mali ile. Hilary tena kwenye nafasi, cheza kwake Kasim Asensio fundi, bado anayo mali ile, cheza ndivyo sivyo, ondoka na kabumbu Ogi anajaribu kucheza katikati kule. Hey, kwa Juma Mandela inakuwa ni mali safi ile. Ameanza tu kama kawaida ya timu ya Young Boys, wazee wa Samba, anaweka pembeni. Samuel anayo mali na anajaribu kuificha kwenye usalama zaidi, anawasimamisha tu kama hataki hivi. Samuel Nyamagana Vital, mwaga maji katikati. Nyamagana Vital, mipango sio matumizi. Akimu Ndume Prosper anayo mali ile bado. Dekaf Lozo fundi Bara nayo mali ile, kutana na Bitondo. Lozo nayo mali ile, Asman Samuel anaondoka na mali, Samuel offside. Alikuwa tayari amejenga banda Samuel, na mfungaji bora mpaka kwa sasa wa ligi ya Kasako, kijana pekee mwenye mabao 7 na asisti 3 kwenye mechi ya 4 hii ambayo anaicheza hii leo, mchezaji wa timu ya School na moja kati ya vijana wa hovyo zaidi, kijana mwenye spidi zaidi. Anaanza Kidiab, anakataa Chief Kiumbe, Akimundume Prosper anayo mali, anawakimbiza uwanjani, anawaambia fanyeni mazoezi brother. Mwenyi amewekea Hakimu tena, anayo mali, mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Anaanza Hilary, anatoa pesi Maharage na mali imezama nje. Chukua Mwenyi, cheza katikati kwenye Magana Vital, kifua cha dhahabu lakini kimezidi mipango. Asensio Ogi mwachia tena Asensio, cheza Samuel Ogi anakutana na mwalimu Asmani Nyamagana Vital na levo kumtafuta Samuel, ucheza tayari Kasim Samuel arusha kwa Nyamagana Vital, anaambia umeiba tayari takriban miguu 4 hivi, na tayari matokeo bado ni ya unaweza ukasema ya kushangaza. Young Boys wakitumia vizuri uwanja wa nyumbani dhidi ya timu ya Simba. Samuel jaribu kucheza lakini anachezewa faulu na Asensio na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Simba ABE, watoto wa mjini. Asimama nyuma ya kabumbu sasa Ntakirutima na Samuel, na ameinuka Neymar Nestori Onesifo kwa ajili ya kufanya warm up ya kufanya hesabu. Anacheza Samuel. Samuel! Hey! Anayo golikipa, si mara ya kwanza Samuel anapiga far post na zinafanya vitu ambavyo hatutazamii. Andrea Ogi cheza ndivyo sivyo. Samuel mzee wa kukimbiza Samuel amakuwa lualua na ametoka nayo nje. Kasim Omeri, Chief Kiumbe bembeleza boli katikati kwa Kimundume Prosper, kijana mtarashati kweli kweli, amepoteza mahali ile. Sylvester Telo levo vizuri kwa nahodha de Caf, moja kwa moja ameunganisha Silve Bitondo, waziri wa mambo ya ndani, anakubali. Telo anaitikia tena, cheza ndivyo sivyo. Omeri anakutana na Lozo, cheza foul. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Cheza tayari kwa mwalimu Asensio, cheza boli katikati, Telo anakataa. Akimundume cheza katikati ya uwanja, Samuel cheza ndivyo sivyo. Kasim cheza katikati kwa Ogi, ingia kwenye box Ogi, hebu cheza katikati, anakataa Mwenyi. Andre anacheza, cheza ndivyo sivyo. Omeri anayo mali vizuri kwa utulivu kweli kweli, akili inatumia majukumu ambayo yanakuwa ni safi kweli kweli. Wanaanza kama kawaida yao tu Young Boys. Andrea cheza ndivyo sivyo. Kasim Asensio Anayo mali ile, anayo mali, anamkanga tena, weka boli katikati kwa Ogi, anacheza moja Ogi. Mandela anayo mali tu polepole, lakini ilikuwa hatari, ni offside. Chifu cheza Chifu Kiumbe, Nyamagana Vital anayo mali ile kwa utulivu. Vital Nyamagana amecheza ndivyo sivyo, akimchezea Kasim na Tari Kabumbu, anaambiwa litulie, soka lazima licheze kwa kuheshimu taratibu. Asensio anajaribu kuwakaanga, lakini Ogi kutana na cheza vizuri. Samuel Hilali anajaribu kucheza, anafanya block. Samuel Bitondo, Asensio, Kasim cheza de Cafe na amecheza ndivyo sivyo, tayari anakuja sasa Neymar kwa nafasi ya kufanya sabu ya pili ya mchezo upande wa timu ya Simba. Kwa mara ya kwanza macho ya Captain El Milagroso mbele ya kamera za Kasaco TV nikishuhudia mchezaji Nshimirimana Didier akifanyiwa sub mara ya kwanza hii, anatoka Didier na anaingia Neymar. Cheza kule katikati, Pascal anayo mali Pascali, lakini amecheza ndivyo sivyo. Anayo mali Bitondo, amecheza mazambi akimchezea Vitali Nyamagana, na yupo chini bado Nyamagana Vital, mfungaji wa bao la Young Boys hii leo baada ya mechi kuwa ngumu, lakini nafasi moja tu ambayo wamepata timu hii ya Young Boys tayari wameitendea haki na kuwaweka mashabiki wasiwe na pressure kweli kweli. Wametulia na wanaamini lolote linawezekana. Upande wa pili Jashe Bilombe wakiwa bado wapo nyuma ya Etoile kwa mabao 2-1. Chief Kiumbe kwenye nafasi ya kucheza free kick. Cheza katikati Chief. Jaribu kucheza Dekaf, anacheza Zango! Young Boys. Hawa sasa ni big brothers. Big boys, si Young Boys tena. The second goal in the favor of Young Boys. Perfect football here at Young Boys Stadium. Ukisikia kwa Mkapa hapa ni kwa Mkapa brother. Young Boys wameongoza bao la pili kupitia mchezaji jezi nambari 4 mgongoni ambaye ni Mwenyi.
Amegusa mpira.
Anacheza vizuri sana na kuweka kambani moja kati ya mashuti kweli kweli, na golikipa Kidi Abakao anashuhudia tu. Mashabiki wanaserebuka, mashabiki wanaserebuka kweli kweli. Kauli wanasema inabaki kuwa ile ile. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, huu ni uwanja wa Young Boys. Unaambiwa uwanja ambao mtu hapa hatoki, uwanja ambao hatoki mtu hapa. 2-0 kwa faida ya timu ya Young Boys. Na tayari wamesalimu amri Ya kukubali matokeo baada ya mpira kujipanga vizuri. Ilikuwa ni free kick aliyoicheza Chief Kiumbe, lakini ukamgonga Dekaf, na baada ya hapo akajaribu kucheza ndivyo sivyo. Samuel Mwenyi tena Timo Lozo amecheza ndivyo sivyo, akimchezea Asensio. Ameanza Asensio, Neymar, Asensio, Ilari anajaribu ya mbali lakini ni off target. Mpira ambao umepita mbali lakini ulikuwa hauna madhara pia. Tayari umeanza Andrea, cheza ndivyo sivyo. Timo Asensio cheza ndivyo sivyo, weka katikati kule, Andrea anakubali na amecheza vizuri sana Mwenyi. Timo Hilari Mwenyi Samuel andoka na mali Vitali Nyamagana. Vitali Nyamagana anamkanda vizuri, anaweka pale kwa Asman, anaupisha Hakimu Ndume Pascal kwa Samuel. Samuel anakataa Bitondo. Bado mateso yako pale pale, bado mateso yako pale pale, mateso yako pale pale. Neymar anayo mali ile, amepoteza sasa na anasema advantage. Ilari, Asensio, Neymar, Neymar off target. Young Boys wanashambulia kwa zamu, lakini kupitia namba mbili hatari zaidi, Vitali Nyamagana na Pascal wamekuwa ni wachezaji tishio zaidi wakiwa wanaufesi mpira. Ni moja kati ya nafasi ambazo unaweza ukajiuliza Simba iliyoifunga Jiashe Bilombe mabao 4 iko wapi sasa? Andrea mwachia vizuri Samuel, jaribu kucheza Kasim, weka boli katikati, Telo, Timo, Kasim tena, Chief Nyamagana, Vital, Samuel anakanga vizuri Samuel, Samuel mzee wa majaribio ya mbali ameanza kazi sasa, lazima nyavu zijiandae kule. Kediaba anasema uwanja hauonekani, mwache apoteze muda sasa. Na uanza Kidiaba katikati ya uwanja, Chief Kiumbe Omeri anachukua ball, anacheza Lozo, lakini Asensio amecheza mazambi na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Simba. Amachia Tero kwenye nafasi ya kucheza foul za zodi yao ambazo ni za mbali kidogo zinazoomba kabumbu kuinuliwa na kuyaanzisha mashambulizi.
Hata leo nikatoa goli mbili za waza goli kwa ni pia goli.
Anaanza Telo, cheza ndivyo sivyo. Ogi, Chief Kiumbe, Ogi tena, cheza vizuri kwa Samuel. Andrea anacheza kwa control kweli kweli, na kabumbu bado inaishi. Silve cheza katikati huku Anayo mali vizuri Mwenyi, mfungaji wa bao, na anaweka pembeni huku kumtafuta Nyamagana Vital. Samuel anayo mali ile, Samuel anamwekea Mwalimu Asman, zuia ndivyo sivyo, anayo mali bado Mwalimu Asman, jaribu kucheza timu, anafanya block na Asensio anayo mali ile, cheza ndivyo sivyo. Nyamagana Vital piga chenga ile, timu anacheza na mali tayari mezama nje. Mwenyi kwa Mwalimu Asman jaribu kucheza lakini mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Neymar cheza vizuri tayari Lozo. Omeri arusha kwa Mwalimu Asensio. Omeri tena cheza Mwenyi. Neymar anachezewa ndivyo sivyo, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Nyuma ya kabumbu ni Neymar, anaucheza katikati kule Neymar na kwa Jahazi anaucheza tena Dekaf, anajaribu kuruka na kichwa lakini ameutoa nje Silve. Magana Vichale amecheza vizuri sana lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Kasim weka kule Chelo ameitikia na Lozo anayo mali ile. Pascal Fundi Asensio amechezewa ndivyo sivyo na Lozo na ameonyesha kadi ya njano. Nafasi ya kucheza free kick, amesimama Timo nyuma ya mpira, asimama Timo cha katikati, amewekewa vizuri zaidi Nyamagana Vital na kabumbu lipo nje tayari. Neymar cheza nje Nyamagana Vital na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Kasim cheza kule Tielo Sylvain na kabumbu ni off target.
Niko hapa suri utasikia.
Anaanza Pascal kwa Tielo, ana uinua juu kule lakini mena ndivyo sivyo. Sylvain na amecheza foul Tielo.
Mwenyi, Hilari, Samuel, Pascal, Samuel, Sylvain, cheza kwake Kasim, katikati Samuel Omeri, levo vizuri kwa Neymar, levo katikati Neymar, Mandela na daka tu kama shuti ya mtoto mdogo. Amecheza ndivyo sivyo, na tayari itakuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Simba. Chief Kiumbe anauomba, anasema nipe ule. Levo katikati kule, tafuta nani? Hilari amecheza kwa Kasim na tayari kabombo itakuwa ni goal kick. Ameanza tayari Ogi anayo mali Lozo, cheza kwa Samuel, aweka katikati pale, anakosa njia na Silve tayari ameucheza. Asman Lusha de Cafe, Asmani tena amecheza ndivyo sivyo. De Cafe tayari ameucheza na itakuwa ni kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Ameanza tayari Silve kwa Asensio, Hilari, Andrea, Mwenyi, Kasim, weka kule, cheza Eritie, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Dekaf, Mwalimu Asman mwekea Nyamagana Vital, mzee ambaye anawatesa kweli kweli. Vital Nyamagana anakutana na ukuta wa dhahabu. Omeri Bitondo, Ogi, Samuel, Neymar, Omeri, Dekaf, Asman jaribu kumtafuta Samuel, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na anao golikipa Kidiaba. Mwanza katikati ya uwanja anakataa Lozo. Mwalimu na fundi wa kabumbu Asman Pascal Lozo, Nyamagana Vital, Pascal tena kwa Nyamagana Vital. Nyamagana Vital anajaribu kupita lakini anakutana na ukuta wa dhahabu. Uanza tayari kwa Neymar, mkata Lozo, jaribu kugonga kofi kumtafuta Omeri. Cheza tayari Asmani fundi amekea Samuel, mzee wa kukimbiza Samuel analifesi goal, anajaribu Samuel nje, amesevu vizuri zaidi na golikipa Kija anasema ile ni kona. Wanakuja kufanya sabu tena Young Boys, wamiliki wazuri, anatoka Pascal na nafasi yake inachukuliwa na jezi nambari 17 kijana Rei. Anamwambia kaza brother, majukumu tuliopewa na mzee si majukumu rahisi zaidi. Kwenye kona Asimama Nyamagana Vital anacheza katikati kule, Asensio Chief Kiumbe cheza pembeni kwa Rei, first touch level katikati, Ilari anakataa. 4-2 kwa faida ya timu ya ABA akiwepo. Ni off target na lakini kwa ni pesi nzuri kweli kweli, alikuwa amecheza Samuel. Naanza Chari de Caf Senga anacheza Omeri kwake Ogi. Ogi anajaribu kuingia, anacheza katikati, anajaribu kuchukua mali ile, anaweka goli kule, anacheza ndivyo sivyo. Chief Kiumbe anaonyeshwa kadi nyekundu kweli kweli, anaonyeshwa kadi nyekundu na itakuwa ni penalty. Itakuwa ni kadi nyekundu, moja kati ya matukio ambayo sio nzuri zaidi. Amedaka mpira waziwazi Chief Kiumbe na ni clear red card. Na tayari referee Vestus anaangalia utengwe penalty moja kwa moja, ni clear red card. Elekea moja kwa moja langoni na sasa itakuwa ni penalty. Kumbuka Young Boys wana advantage ya mabao 2-0, na tukiwa tunacheza dakika ya 86 ya mchezo, na chari penalty amepewa nani? Anapewa Ogi penalty. Anamwangalia vizuri golikipa Mandela, na moja kati ya magolikipa ambao wanacheza vizuri zaidi. Ogi anamhamisha vizuri na kabumu inatakiwa iwekwe kati sasa, 2-1 kwa faida ya timu bado ya Young Boys. Mpira umerejeshwa center baada ya Chief Kiumbe kucheza ndivyo sivyo. Referee anawaangalia mashabiki na anaambia tokeni nje ya uwanja. Ameanza tena Rei Samuel, amewekea Rei Bitondo. Rei cheza vizuri sana Ilari Samuel kwa Kasin, anaweka kule, lakini cheza tari Omeri na kabumbu ni goal kick. Telo anasema niachie ile.
Na uanza katikati ya uwanja, anacheza vizuri Sylvain Hilary Kasim Telo Kasim Omeri Neymar Omeri, na ile ni foul. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Na uanza Hilary, anacheza Andrea, anacheza Sensio, anakataa Andrea, anajaribu kucheza kule, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na tayari zimeongeza dakika 10 kwa ajili ya kukamilisha. Kasim katikati ya uwanja, naongeza Vila Hilary Timo, cheza ndivyo sivyo, Nyamagana Vital, cheza Bitondo kwa Timo, anakubali tena Kasim anacheza kule, Telo anakataa, Neymar anajaribu kucheza lakini mipango sio matumizi. Sylvester mali mezama nje, na golikipa Mandela kajilaza kuonyesha ishara ya kusema hichi ambacho nakiona ni labda matokeo ambayo yatakuwa yamesimamia tayari upande wa timu ya Young Boys baada ya 2-1. Na Juma Mandela bado yupo chini pale. Na mashabiki wa timu ya Young Boys wanasema zimeisha, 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 lakini pia bado yupo chini Mandela na daktari anamwangalia, anasimama Mandela.
Wapiga hata moja hapa bwana. Vipi? Hata kidogo hapa kwangu bwana. Hata kocha Valente, Valente. Lole oh, lole oh, makasema mbele leo.
Ni baada ya matokeo mpaka sasa hivi kusimama kwenye hali ambayo inaonyesha Young Boys kuongoza kwa mabao 2-1. Mpira unasimama sana na tayari dakika 10 ambazo waliongeza zimetamatika tayari. Na uanza na umezama nje Neymar, na amezama nao nje Neymar, utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya Young Boys.
Na anashikilia mali Captain de Cafe ya kurusha ile imezama nje, itakuwa ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Na dakika 90 za mchezo hapa wa 16 bora kati ya ABE Simba dhidi ya timu hii ya Young Boys umetamatika kwa faida ya timu ya Young Boys 2-1 kwa faida ya Young Boys. Mabao ya Young Boys yakifungwa na Nyamagana Vitari kipindi cha kwanza, lakini pia kipindi cha lala salama kikawa cha kijana mwenye kijana mdogo kweli kweli ambaye leo amewasimamisha mashabiki wa Young Boys kwa mara ya kwanza. Mimi ni Captain Elemila Grosso na hii ni Kasaco TV, niko na Omi nyuma ya kamera. Like, comment, share na kusubscribe Kasaco TV kwa ajili ya kupata update zinazojiri kila siku ambayo leo Kasaco inafanya kazi.
Kasaco TV, we make it happen.